Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatwende kwa mtandaoni. Nakwambia sasa hivi usitume mtoto kwenye bifu la Alikiba na Diamond Platnumz inapokuja kwenye swala la muziki. Usiweke mtoto yeyote au asiingie msanii yote mdogo pale katikati, kwa sababu hawa watu tunaweza kusema kwamba ndo wana bifu la muziki kiukweli ukweli. Acha na ambao wanakuja sasa hivi wanakuwa wanaongea ongea nini, kwa sababu Diamond na Alikiba kitambo sana mabifu yao huwa yapo ya mziki, lakini hawana bifu labda si bifu la nini nini, ni mziki. Huyu hapa akizidiwa mwenzake anarusha kijembe, akimzidi mwenzake anarusha kijembe, vitu kama vile. Tumetoka kuona Diamond Platnumz aliweza kumposti Mwijaku na kuandika ujumbe kwamba hiyo ndo maana halisi ya hit song, hiyo ndo maana halisi ya hit song, kwamba hiyo ndo ngoma kali. Achana na wale vya kununua huwa haviko kama hivyo, manake anaamini ngoma ya Alikiba kanunua views ili iweze kutembea YouTube ionekane ina views wengi, lakini watu wakwambia sawa YouTube ina views wengi, lakini pia Audiomack ile ngoma ya Alikiba ina streams wengi kuliko ya Diamond Platnumz. Sasa wanajiuliza ni kama kanunua, maana kanunua YouTube, kanunua pia na Audiomack. Kwa hiyo wanasema kwamba hiyo ngoma ya Alikiba imepokelewa tu kwa ukubwa, kwa sababu kwanza akafanya kazi na Nigeria, na tunafahamu Nigeria kuna population kubwa sana kulinganisha na huku Tanzania wala South Africa ambao ndo katoa Diamond katoa ngoma na msanii kutoka South Africa, lakini Alikiba katoa ngoma na msanii kutoka Nigeria. Na Nigeria kuna population kubwa sana kwa Afrika, ndio nchi ambayo inaongoza kwa idadi ya watu kuliko nchi yoyote Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo tu mimi naweza ni factor mojawapo ya kufanya ile ngoma ya Alikiba kutembea zaidi. Halafu kule wenzetu kule wamewekeza nguvu nyingi sana kwenye zile Audiomack, Spotify, Apple Music, watu wa Nigeria, na unajikuta ndio maana Audiomack pia kule kazidiwa Diamond Platnumz kwa sababu ndo watu wa Nigeria wanapenda kustreams. Sasa Alikiba baada kuwa amepigwa jembe na kijembe na Diamond, ye pia akasema kwamba hapana, siwezi nikanyamanza kwa sababu mimi unachokifanya au unachonifanyia mimi pia naweza kukujibu. Alikiba yeye amekuja akaposti jumbe kama mbili hivi akionyesha kwamba na kumwonea huruma kijana Diamond Platnumz kwa sababu anaumia, anapata muhao. Ukiangalia tofauti ya posti ambayo aliposti Alikiba na Diamond, Diamond alitangulia kuposti alafu akafuatia alianzia Diamond alafu akafuatia Alikiba, maana yake Alikiba alijibu. Ukiangalia sasa hivi ya Diamond ile posti ile ambayo amemposti Mwijaku akiwa anacheza ngoma ya hiyo ina masaa 16. Alafu Alikiba posti yake ambayo alikuja kumjibu Diamond Platnumz ina masaa 15. Kwa alianzia Diamond alafu akaja kujibiwa na Alikiba. Yeye Alikiba akaja kusema kwamba don't get jealous. Hiyo iko ujumbe wa kwanza baada ya kuwa Diamond ameposti ule ujumbe wake. Alikiba akaja kusema kwamba don't get jealous, acha wivu, acha wivu kijana, pambana na hali yako. Ukiachia huo ujumbe akaja pia akaposti kashikaji kamoja hivi. Ngoja usikilize sauti ya kashikaji aka, alafu tuje tuone maoni ya watu yalikuwaje. Kwa sababu alikaposti kashikaji aka kanamuonea Alikiba, kanamuonea huruma Diamond kwamba inauma lakini inabidi tu uzoee. Inauma lakini inabidi uzoee. Diamond najua unaumia.
Inauma but itabidi uzoee. Inauma but itabidi uzoee.
Kwa hivyo toka kusikiliza hiyo voice ya kashikaji, huyu hapa akaja kusema kwamba akaja kusema Jamali, huyu anaitwa Jamali, akaja kusema kwamba chi wi mambo ni hatari sana. Huyu anaitwa Jamali Gaddafi kutoka Kenya, akaja kusema kwamba wi mambo ni moto. Kalema Story akaja kusema kwamba mwiteni Baba Levo na bosi wake waje wachukue ujumbe wao huku wanaumia. Wasema kwamba Kiba umeanza sasa na wewe majungu. Wasema kwamba da jamani, mimi napenda siku moja hawa watu waje wapigane Diamond na Alikiba, nitafurahi sana. Jamani. Wanasema kwamba don't speak Swahili but hiki kijembe chanjo chanjo. Wanasema kwamba ngoja niende nikaview tena goma la Jiras. Wanasema kwamba I believe that I will be okay. Wanasema tangazo. Wanasema kwamba maana yake ni nini jamani? Wanasema kwamba so handsome. Wanasema kwamba wewe ndo kinakuuma ise brother. Umenunua views alafu unajifanya kumuonea huruma Diamond. Wanasema kwamba sema nini? Nimekuelewa sana King Kiba kwenye posti hii. Wewe ndo mfalme wao, watabaki kubwabwaja tu. Wanasema kwamba ili maisha yasonge lazima mambo kama haya yawepo. Huyu mwingine anasema kwamba na dawa ndo inaingia hivyo hivyo taratibu, wanyoke kabisa, Hao wanajiita wachafu si wasafi. Wanasema kwamba King amemkubali sana, nimemkubali sana. Anasema kwamba maana hilo pigo sio la mchezo, eti anakimbilia kusema watu wamenunua views. Hata zoea tu jamani, mpeni pole ya kwake. Wanasema kwamba kumekucha, kumekucha jamani. Wanasema kwamba da, tangu lini umeanza pigo hizi kaka? Kumbe nawe siku hizi ni mnafiki nafiki eh. Wanasema kwamba sema hizi dhamu za, wanasema sema hizi zamu ya sijaelewa na maana gani. Wanasema kwamba wakati wa, oh, jamani, wanasema kwamba kumekucha jamani, mambo ni mazito. Wanasema kwamba Diamond ni umbwa tu jamani. Wanasema kwamba da, simple boy Steve, sawa sawa. Wanasema kwamba mimi napenda kuona Mondi na Kiba wakiwa hivi, sio kile kikolosho kinajichomeka kwa wakubwa. Hii ndo beef la muziki tulilotambua sisi. Ya ndio maana hata mimi nimesema kwamba unapoingia kwenye swala la Diamond pamoja na Alikiba, wale wasanii wengine wanakuwa bila wasikiki. Rayvanny ametoa ngoma yake, bonge la ngoma, ile ngoma inaitwa Sweet, video yake iliweza kutoka jana, lakini video ile haipewi hata attention kwa sababu ya hawa watu wawili sasa hivi. Competition ipo katikati, ipo kati ya Diamond pamoja na Alikiba. Sasa ili uweze kutoa ngoma yako na uweze kusikilizwa au uweze kwenda viral, inabidi kwanza uwaache, uwape upenyo. Ukimwona Diamond na Alikiba wametoa ngoma at the same time, ni bora ukaacha kwanza wewe kutoa, uwasikilizie kwanza watembee, alafu na wewe ndio utakuja utoe, kwa sababu mwisho wa siku ngoma yako isipewe attention kubwa sana hata mitandaoni, kwa sababu watakuwa wanashindanishwa Alikiba na Diamond Platnumz. Kwa hawa naweza kusema kama ndio maana halisi ya ushindani wa mziki wa kibongobongo, na wana mashabiki wengi. Alikiba na mashabiki wengi Tanzania, Diamond pia na mashabiki zake. Alikiba pia hadi nje ya Tanzania na Diamond the same nje ya Tanzania na mashabiki. Kwa hiyo wale wengine inabidi kwanza mtulie, mpishe uwanja wakubwa pambane. Huyu anasema kwamba King anapenda sana unafiki kweli, unajua kuimba lakini mbona mwenzenu hajawahi kuwasema kama hivi. Anasema kwamba focus na mambo yako brother, maana unachokifanya sasa hivi ni upuuzi. Anasema kwamba yamekuwa hayo tena jamani. Du, anasema kwamba mpaka atarudisha penseli yetu. Kings Music, sisi ndo tuna move hivyo, tunatembea, watanyoka, watajua hawajui. Huyu anasema kwamba Sadala Diamond Platnumz, pole sana brother. Anasema kwamba tambua simba wetu ni tambua simba wetu wa Kenya. Wanasema kwamba Kiba fala sana wewe. Wanasema kwamba jinsi ya kufunga okay, matangazo. Unasema kwamba jamani, hadi namuonea huruma Diamond Platnumz. Inauma sana but inabidi azoee. Wanasema kwamba Kiba mwaka huu ni wa moto sana. Wanasema kwamba hii ni kama Korea drama inaitwa Drama High, ipo kwangu, follow me niweze kuiona. Sasa kama bro, kumbe na wewe mkorofi kiasi hicho. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa King, kwa Alikiba baada ya kuwa amempost Diamond na kusema kwamba inauma lakini inabidi uzoee kwa sababu ushazoea kuwazidi wenzako, lakini umezidiwa kidogo na wewe unakuja na vijembe vitu kama vile. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.